Kampuni ambayo waliingia makubaliano na Yanga juu ya masuala ya digital platform na hususani masuala ya website, masuala ya app na masuala kadha wa kadha. Sasa kampuni hii na Yanga wamevunja mkataba na mkataba umevunjika, na sisi hapa tusiwe wazungumzaji wakubwa, tumsikie kwanza mwanasheria wa kampuni hii Joseph Lokoa, alafu tutamsikiliza na mkurugenzi pia.
Naweza kusema kwamba hili shauri limefunguliwa na liko mahakama ya Kisutu mbele ya Mheshimiwa Shahidi katika kesi ya msingi ya madai namba 111 ya mwaka 2022. Lakini katika kesi hiyo hiyo kuna maombi madogo ya kuomba zuio ya Yanga kuto kuendelea kutumia mfumo ambao unaendelezwa katika ule mkataba ambao ulikuwa umevunjwa tayari kati yao pamoja na kampuni ya Wazo Hub. Kwa hiyo tunasubiria maombi yetu hayo ambayo tumeshayapeleka mbele ya Mheshimiwa Hakimu kwa ajili ya kutolea uamuzi. Sasa uamuzi Yanga nao wameshaleta majibu yao, kwa hiyo tutajua hapo mbeleni kama tutaweza kupewa hiyo zuio, na kama itafanikiwa au haitafanikiwa, basi tutaendelea na kesi ya msingi ambayo bado haijaanza kusikilizwa.
Ambayo kesi ya msingi hiyo inatarajiwa kusikilizwa lini?
Nadhani tutaanza kusikiliza kuanzia wiki ijayo baada ya kupata majibu ya maombi yetu ya kuomba zuio la awali.
Yes, ni mwanasheria huyo wa kampuni ya Wazo Hub na tumemsikia akibainisha. Tumsikie pia mkurugenzi wa kampuni hiyo Sadiki Masomhe, yeye anasemaje juu ya hili?
Nafikiri kwenye swala la kupeleka Yanga mahakamani ni jambo la kisheria, kwa hiyo wanasheria wetu wanashughulika na hilo, ambacho mimi naweza nikazungumzia labda ni nini tulifanya na Yanga na imefikiaje ikafikia hiyo hali ya kwenda mahakamani. Lakini kwenye taarifa za mahakamani na taratibu za kimahakama, kwa sababu ni jambo la kisheria, nafikiri hilo litakuwa vizuri kama ambavyo umenitafuta mimi, basi unaweza ukamtafuta mwanasheria wetu, yeye atajua nini cha kuzungumza kwenye hayo ambayo yanahusiana na mahakama na mambo ya kisheria.
Naam, swadakta kabisa. Kubwa tukiachana na hilo, mlisaini mkataba na Yanga katika swala zima la digital platform. Pengine swala hili linakwenda vipi? Manake taarifa ni kwamba mkataba huu umekufa.
Ni kweli Yanga walivyoingia uongozi mpya walikuwa na mikakati mbalimbali, mmojawapo ilikuwa ni matumizi ya teknoloji kwenye kuipeleka klabu mbele. Kwa hiyo kati ya miongoni ya kampuni ambazo zilipewa nafasi kupendekeza ubunifu mbalimbali, sisi tulishinda hiyo nafasi. Kwa hiyo tukatengeneza mfumo ambao ulikuwa unawawezesha washabiki wa Yanga kujisajili, kulipa ada ya vitu mbalimbali na vitu vya namna hiyo. Lakini baada ya utekelezaji, baada ya mwaka mmoja, kukawa na changamoto na baadaye klabu ikasema inataka ifanye utaratibu tofauti na sisi tukae pembeni.
Sports Arena.